Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe kuonesha upendo.
Ara an anqilaha ilaykum bisur'a hiya hawla alhasad alladhi huwa afatu alalami fi ddin wa kharij ddin. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumuomba rehma na amani azipeleke kwa kipenzi chetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na maswahaba zake wote kwa ujumla kirama radhiallahu anhu. Mada nitakayozungumzia makhluqun sharirun yaqdimu nufusa kathira minan nas, kiumbe mbaya ambaye anatafuna roho za watu wengi hapa duniani, hajamuacha hata mtu mmoja katika watu, labda mitume na manabii wa Allah tabaraka wa taala, waliobaki wengine wote usalama hakuna. Sasa ni jambo gani hilo ambalo limetafuna watu wengi katika dunia hii? Nayo ni hasad. Kama husda ingelikuwa ni ugonjwa unaopimwa katika vipimo vya hospitalini, basi ingegundulika ya kwamba husda ni ugonjwa mkubwa mno. Kwanza tujue husda inasababishwa na nini. Anasema i'lamu wa annahu la hasada illa ala ni'ma, haipatikani husda ila mahala penye neema. Hutokuta watu wakizozana wakigombana ovyo ovyo bure bure tu, hapana. Chunguza vizuri, hapo kutakuwa kuna jambo lenye manufaa. Sasa na sisi tukitaka tujijue ya kwamba tumekumbwa au la, tujipime hapa. Allah tabaraka wa taala akifungua neema kwa ndugu yako, jamaa au rafiki yako, unakuwa una hali gani kati ya hizi mbili? Moja, antakraha tilka neema, kukirwa neema hiyo. Yani kama wewe unaona hivi shekhe anavyofanya kila mwaka anakula na watoto yatima, wajane, wasiojiweza, maskini, kama jambo hili linakukera, fahadha huwa alhusda. Madaktari wanatuambia huu ugonjwa ndivyo ulivyo. Yani ukipea tu unakuwa na dalili mbili, ambao dalili ya kwanza ni kukerwa, kukarahishwa na kila anachokifanya au kupata ndugu yako, ambao kitaalamu inaitwa karahatu ni'ma. Na dalili ya pili ni kutamania maharibiko kwa ndugu yako, jamaa au rafiki yako. Kama ana kitu anamiliki kiharibike, kama ana kipato kiishe. Hii nayo kitaalamu inaitwa hubbu zawalu ni'ma. Hali zote hizi mbili ni mbaya ndugu zangu, tuachane nazo. Kama ukiwa na husda, hayo mawili hayatakuepuka: kukerwa neema hiyo, kutamania maharibiko kwa mwenzio. Rejea sura nambari 12 aya nambari 8 na ile ya 9. Allah tabaraka wa taala anatueleza, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Idh qalu, kumbuka ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumbuka ndugu zake Yusuf walipokaa kikao wakijadiliana juu ya Yusuf na ndugu yake Binyamin, wakisema la Yusufu wa akhuhu ahabba ila abina minna, tizama Yusuf na ndugu yake Binyamin wanapendwa zaidi na baba yetu kuliko ni sisi, wa nahnu usbatun, na ilhali sisi ni wengi sana kuliko ni wao. Wanajiuliza maswali ikiwemo fa kaifa ahabba dhanaika lithnain akthara min aljamaa, hivi inawezekana vipi watu wawili wakapendwa zaidi kuliko ni wenzao wengi? Bila shaka mnaona majibu yako wazi kabisa. Hawa jamaa wanakerwa, wanakarahishwa na upendo wa baba yao juu ya Yusuf na ndugu yake Binyamin. Na hii moja kwa moja ni hasad, ni husda. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tutambue ya kwamba husda haichagui shekhe, imamu, maamuma au ayu shakhsin ayakun. Na tujitahidi sana kuiepuka husda ili tuwe miongoni mwa wale aliowasema Allah tabaraka wa taala, wala tajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, hukuti hupati haja yoyote katika mioyo yao katika vitu ambavyo si mali yao. Hawana wivu, hawana tamaa, maana hivi ndio vyanzo vya husda. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana tuepukane na husda.
Kama kuna mtu jambo hili linamkera, shekhe wetu wa mkoa kila mwaka kukaa na watoto hawa yatima kupata chakula kwa pamoja. Kuna mtu jambo hili linamkera, basi amuombe Allah tabaraka wa taala amjaalie subra. Semeni amin. Hivyo ndugu zangu Waislamu, na tutambue ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema alhasadu yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab. Shekhe, husda ni hatari, ni kiboko, yani inakula mema ya mtu kama moto unavyokula kuni. Hivyo la tahasadu wala taqata'u wala tabaghadu wala tadabbaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata wa ashhadu
أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa Samahat Sheikh Hassan Musa Anzuruni wa Kabeke, waheshimiwa makadhi, maimamu na maustadhi na wote mliojumuika katika hadhara hii. Hadhara hii kwa mwaka inafanyika takriban mara tatu. Hufanyika katika Eidul Fitri kama hii, lakini vile vile hufanyika katika Eid al-Adha na pindi tunapoumaliza mwaka. Na ni hadhara ambayo inaandaliwa na ndugu yetu Bwana Nzuki akishirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika mkoa wetu wa Mwanza. Kuna baadhi ya watu kile kinachofanyika hapa kwa fikra zao ndogo hudhani kwamba ni jambo la kipuuzi, lakini wallahi haya ndiyo mafundisho ya Qur'ani, lakini ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa yeyote anayefanya hivi, Mwenyezi Mungu hawezi kumdhalilisha fi dunia wal akhirah, hapa duniani na hata akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye kufanya mambo kama haya anawasifia, anasema wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Anawasifia wale ambao wanawalisha chakula kwa mapenzi yao, wakiwalisha maskini na mayatima na mateka. Hii ni Qur'an. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yake anasema Ahabbu buyuti ila Allah baitun fihi yatimun mukram, nyumba inayopendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko nyumba zote ni ile nyumba ambayo ndani yake yumo yatima anayekirimiwa. Hii ni kuonyesha ubora wa kuwakirimu mayatima. Kwa hiyo hadhara hizi ambazo hufanyika mara tatu kwa mwaka zinaandaliwa kwa ajili ya mayatima, bila kujalisha mayatima hao wanalelewa mahala maalum au ni wale mayatima wa mitaani. Kwa nini? Kwa sababu tunapokusanyika kama hivi tukafurahi na mayatima, tukala na mayatima, tukasoma kasida na mayatima, wallahi hii ni social animal, ni maisha ya kijamii ambapo huhitajika kwa hawa watoto wetu mayatima. Na mimi sina wasiwasi wala sina mashaka kwa wale wanaofanya hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa fi dunia wal akhirah. Lakini ni jambo ambalo linaongeza baraka katika umri wao, lakini pia ni jambo ambalo linazidisha baraka katika kazi zao, iwe ni za kibiashara au kazi nyingine zozote zile za kijamii. Mwenyezi Mungu hutia baraka. Hakuna jambo lilokuwa kubwa kutoa sadaka, na hasa sadaka yako unapoielekeza kwa watoto ambao ni mayatima. Sisi sote ni marehemu watarajiwa, sote sisi kesho na kesho kutwa tutaondoka katika maisha haya ya dunia, lakini tutaacha vizazi. Ukimtendea wema yatima wa mwenzio, basi jua kwamba na yatima wako atakuja kutendewa hivyo hivyo. Leo hapa tunakula na mayatima, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia sadaka iliyokuwa bora ni kulishibisha ini lenye njaa. Sadaka iliyokuwa bora ni kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu mwenzio. Bila shaka furaha zinakwenda kuingia katika nyoyo za watoto wazuri, watoto ambao ni mayatima. Lakini katika kutoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujalia nguvu ya ajabu kwa yule mtoaji. Na nguvu hii Allah anaijalia kwenye afya, anaijalia katika biashara, anaijalia katika mahusiano yaliyoko baina yake na familia yake na mambo yanayotaalaki na maisha. Kwa kumalizia, nitakupeni hadithi moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba ardhi hii, ardhi ilikuwa inayumbayumba kama vile safina lililoko kwenye maji, ikawa haitulii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba milima akaiweka katika ardhi hii, ardhi ikatulia. Fataajaba almalaikatu min dhalika, malaika wakashangazwa na jambo hilo, ya kwamba mlima una uzito kiasi gani, kiasi kwamba Mwenyezi Mungu ameweka katika ardhi, ardhi imetulia. Malaika wakamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, e Mola wetu, tunataka utuambie, fahal min khalqika shay'un ashaddu min aljibali, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko milima? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndiyo, kiumbe mwenye nguvu kuliko milima alhadid, ni chuma, kwa sababu chuma kinaweza kikapasua jabali. Na hii leo ndivyo tunavyoona namna inavyomalizwa milima. Hii milima inamalizwa kwa sababu ya chuma tu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia malaika, kiumbe mwenye nguvu kuliko milima ni chuma. Malaika wakamuuliza tena Allah, tuambie Mola wetu, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min alhadidi, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko chuma? Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajibu, ndiyo, kiumbe huyo yuko. Annaru ni moto, kwa sababu moto una uwezo wa kuyayusha chuma. Kisha wakamuuliza tena, ya Rabbana, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min annar, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko moto? Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, ndiyo, kiumbe huyo yuko. Almau, lianna almaa yutfi'u an-nara, ni maji, kwa sababu maji yana uwezo wa kuzima moto.
Kisha wakamuuliza tena, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min almai, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko maji? Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndiyo, kiumbe huyo yupo, arrihu ni upepo. Kwa sababu hii leo wingu linaweza likawa mfano wa misumbwi kule, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaleta upepo, likasukumwa lile wingu likaletwa hapa Mwanza, na ikawa ni sababu ya mvua kunyesha katika mji wa Mwanza. Kwa hiyo upepo una nguvu kuliko maji. Malaika wakamuuliza tena Allah subhanahu wa ta'ala, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min arrihi, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko upepo? Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia ndiyo, kiumbe huyo yupo, Ibnu Adam yatasaddaqu biyaminihi wa yukhfi an shimalihi, mwenye nguvu ni yule mwanadamu anayetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, mkono wa kushoto haujui. Kutoa sadaka, ndugu zanguni, kwa mkono wa kulia ili hali mkono wa kushoto haujui, ni kutoa sadaka isiyokuwa na masimbulizi, ni sadaka isiyokuwa na masimango. Na kuna baadhi ya watu ni mahodari wa kutoa sadaka, lakini wewe uliyepewa sadaka utajuta. Maanake utasimuliwa kila mtaa na utasimuliwa kila kijiji na utasimuliwa kila mji. Hii ni sadaka inayofuatishiwa na masimulizi, na Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza hilo aliposema, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musiziharibu sadaka zenu kwa kufuatishia maudhi na masimulizi. Kalladhi yunfiqu malahu riaa annas, kama yule anayetoa mali zake kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Lakini mahallu shahidi, napopakusudia mimi, Ibnu Adam yatasaddaqu biyaminihi, ni yule mwanadamu anayetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, wa yukhfi an shimalihi, mkono wake wa kushoto haujui. Huyu ana nguvu kuliko milima, ana nguvu kuliko chuma, ana nguvu kuliko moto, ana nguvu kuliko maji, ana nguvu kuliko upepo. Hii inamaanisha nini? Ukitoa sadaka kama hivi ndugu zetu wanavyofanya kila mwaka mara tatu, wanatukusanya hapa, wanawakusanya watoto yatima na wale wasiojiweza, tunakula pamoja. Hawa wanapata nguvu katika kazi zao, wanapata nguvu katika biashara zao, wanapata nguvu katika familia zao, wanapata nguvu katika mahusiano yaliyoko baina yao pamoja na jamii nyingine. Kwa kweli jambo hili ni la kupongezwa. Tumpongeze sana ndugu yetu Bwana Nzuki, lakini pia tulipongeze Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza kwa kufanya mradi huu mkubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kila laheri fi dunya wal akhirah. Na jambo hili ni la kuungwa mkono, lakini lizidi kuendelea na kuboreshwa zaidi na zaidi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie taufiki kwa haya yote tunayoyaendea. Wallahu waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe, kuonesha upendo.